Aslay kapotezwa na watu sisi tunawajua kwa maslahi yao. Ushanielewa?
Ndio.
Baadaye Mwambino anamwambia Mkubwa Fella tumtake Mbosso. Mkubwa Fella asema Mbosso msanii wangu mimi, akija hapa awe mkataba na wewe. Anakuja kwangu mimi. Wewe unajua Mbosso alikuwa Wasafi Fela hana mkataba. Mbosso alikuwa Uchafuni ni msanii wa Fela, sio wa Diamond. Alikuwa anatumia lebo ya Usafi tu, lakini hana mkataba na Mwambino. Ndio maana niliwaambia ni pesa Mbosso inaingia mikononi mwa Fela. Pesa Rayvanny inaingia mikononi mwa Babu Tale. Yeye pesa yake ilikuwa inaingia kwa Harmonize, Zuchu, Lava Lava.
Ndio.
Kwa sababu Rayvanny ametoka TikTok Connected. Siku mbaya, Majuto yuko ndani mule, anagonga nazi. Rayvanny anapiga ile ngoma, Mungu amlaze mahali pema na mimi na Majuto.
Ndio.
Yuko TikTok, naongopa. Kwa hiyo ni msanii wa nani? Tale. Mbosso ni msanii wa nani? Fela. Wewe sawa na tulipo, lakini tunaleta brand zetu na sisi tupate chakula kama unavyopata chakula. Sawa sawa, ndio ilikuwa hivyo. Na ili sekeseke ambayo nilisikia hapa sasa hivi kwamba sijui kuna voice sijui imevuzishwa, sijui mke wa Fela sijui anafanya hivi anafanya hivi. No, kumpeleka Fela India sio kumsaidia. Yaani mimi leo hii mimi wewe nikiumwa kunipeleka pale wapi pale Muhimbili, ukanipeleka pap ukanirudisha alafu ukaniacha, bado hujanisaidia. Kwa sababu gani? Unaelewa maana yake hapo?
Ndio.
Fela kitambo chafuni ameshamwagika. Fela kamshawishi Mbosso toka hapo. Ndio maana simu hazishikwi. Iko hivyo sasa. Maana mjui. Kwa sababu nimekuambia Mbosso si meneja yake ni Fela. Fela anaumwa. Na kabla Fela hajaumwa na kabla Fela hajaanza chokochoko za kuachana huyu mwamba, tayari zilishaungiwa tume kwamba Mbosso aondoke. Basi sawa, atakusaidia Mbosso. Na ndio maana Mbosso amekuwa mstari wa mbele kabisa kwa Mkubwa Fella.
Lakini kuna watu wanamlaumu mke wake Fela, wanasema kwamba kwa nini anafanya vitu kama hivyo.
Sio anafanya vitu kama hivyo blaza.
Umeona Baba Levo pia, Baba Levo ameonekana akisema asifanye vitu kama hivyo mke wake.
Asifanye kama hivyo. Wao sio wameenda kuchinja mang'ombe kule. Wanashindwa kumsaidia yule. Tena Baba Levo ndio asiongee kabisa hapa. Yupo kwenye system sasa hivi. Haitakiwa yeye achukue kopa amtie Babu Fela ampeleke India. Na uwezo wanao. Hata asitoe hela mfukoni. Yes balozi. Makampuni kazi yao nini? Au wewe unavyofikiri kwamba Mwambino alivyomchukua Fela kumpeleka India ametoa lake mfukoni? Si anafanya kazi na watu waliomzunguka? Si brand yule? Si balozi yule? Si ambassador yule? Hayo makampuni kazi yao nini? Tena Baba Levo asiongee. Tena yeye nitamlipua vibaya na mheshimu kwa sababu yupo kwenye system sasa hivi. Maana yake nikimlipua sana namlipua Mama Samia huyu. Yeye ndio kila siku anachafua za watu kwa anamwaga mwaga za watu kijinga jinga kule. Chukua Fela, peleka India, funga bakuli. Kimya kimya. Mke wa Fela ana haki ya kuzungumza kwa sababu anaona kabisa kwa Fela alichokifanya kwenye nchi na ukubwa wa Fela na watu waliomzunguka Fela, mbona watu simu hawapokei?
Ndio.
Mbona watu wamuoni pale nyumbani kwako wanaenda kumtembelea Fela? Mbona michango pale haiendi? Mbona posho pale haziendi? Mbona pesa hazitumwi? Hata ingekuwa ungeongea. Unajua mwanamke akiona mume wake hali mbaya na ameshafanya vitu vingi kwa jamii, unafikiri yani pressure yake inakuwaje?
Anakuwa na tempa kubwa.
Umeelewa sijui? Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu mke wa Mkubwa Fella. Yuko sahihi. Anataka mumewe apone, mambo mengine yaendelee. Labda anaona kabisa hali ya bwana wake sio mzuri, inazoota siku hadi siku, alafu raia au wananchi ambao wanampenda Fela kipindi hicho sasa hivi wamemwaga.
Mbona tunaona kama wanajilinda sana, yani kama wanajiprotect fulani hivi.
Sio kujilinda, nisikilize.
Kuna nini ambacho kinachoendelea?
Fela anaumwa. Wala macho kujilinda hapa. Fela kweli anaumwa bro. Fela kweli anahitaji msaada. Ila Fela tu mwenyewe hajakaa kwenye media kuzungumza, sijajua ni kwa sababu gani. Lakini Fela anaumwa. Yaani sasa na wewe Top Level leo hii unafanya hii kazi zako na watu tofauti tofauti hapa studio, si ndio?
Ndio.
Alafu siku ya siku kila simu unayopiga kama nangu niko busy. Nangu niko busy. Alafu unakuta mtu anapiga huko, unamwona huyu si mwanangu ameniambia niko busy huyo.
Au si mwanangu amekuwa niko busy wewe? Au ndo pupu unaumwa. Alafu yani katika watu 100 ambao ulikuwa unafanya nao kazi kila baada ya siku, hata mmoja anayeshika simu hayupo. Anakuja Dingano tu, akili yako ina sense nini? Kwa hiyo bi mkubwa yuko sahihi. Fela kazungukwa na watu wenye kipato kikubwa mno. Wa kwanza Mwambino, nimekutajia mara ya mwisho interview ya mwisho hapa. Kwa hiyo mimi ukijiambia wananilinda au wanajilinda, wanajaribu kutafuta hiki, no. Mwanamke anatapatapa apate msaada. Anaona kabisa wale watu wote wa Fela ambao walikuwa wanamzunguka kwenye meza wanakunywa juice na pizza, mbona walikuwa watu wazito? Leo hii mbona siwaoni?
Ndio.
Naona kina Dingano, kina Top Level. Basi kwa nini? Wale watu wenye mandinga wale ambao tunahitaji msaada wao uko wapi? Sawa, tufanye Fela basi alimkosea Temba. Fela anaumwa, Temba kamwangalia. Tufanye Fela basi alimkosea Dudubaya. Sawa, Fela anaumwa, Dudubaya funga mdomo, tumuombe Mungu. Si ndio? Akishapona Aslay, akina Mbosso, akina Enoki. Sawa? Akina Inspector Haruni. Shasoma, akina Zedianto. Hivyo unajua Zedianto yuko wapi? Zedianto ameona bora ame Kigamboni, ameambia zake Kimbiji. Ukikaa na Zedianto, maneno yake anayozungumza, Dudubaya ana haki kwa Fela. Sijui kama unanielewa bro. Ukikaa na Kasimu Mganga akizungumza, akina Hussein Machozi wakizungumza, akina Feruzi wakizungumza, hivyo unajua lile kundi alipelekwa mtu akaliharibu kwa sababu ya madawa. Blaza, tuna mengi kwenye kifua. Mida ya baba mwanangu sana. Kipindi niko Kimara alikuwa anakuja kila siku. Michi Dibenzi mshikaji wangu sana alikuwa anakuja sana hapo hapo. Kila siku anapita pale. Na lazima apite. Anachokunywa nakijua mimi. Na lazima nitoe langu mfukoni sometimes namsupport. Kama blaza.
Ndio.
Sababu ni maisha tu. Leo tunaishi good, kesho tunaishi hivi. Kwa hiyo Chidi Benz kama amefeli life au kama amefeli kuimba, maana yake hata maisha mtatu tusaidiane, si ndio? Kwa sababu alikuwa star. No, haiko hivyo. Daz Baba tuko Kimara pale Zegerasi. Nadhani kama nikisema Kimara Zegerasi wananielewa. Ni maskani moja ya kina Professor J hiyo. Akina Thomas Mashali, Mungu ampe mkono. Akina Mashali. Yaani Zegerasi ni maskani kubwa Dar es Salaam. Wasanii wa Bongo Flava wametokea pale. Hip hop zote zilikuwa pale. Ndio maskani hapo ilipo. Zegerasi Kimara. Alikuwa anakuja yule. Napiga naye msosi, tunaongea naye, anakuambia kabisa. Yaani imagine nyumba yako wewe umeitengeneza vizuri na familia yako. Anatokea mtu anakuja kuiharibu mmoja baada ya mwingine. Kisaikolojia.